Mtazamaji, leo nipo na Januari, mwanachama kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwema ndugu yangu, Kikosi chako umekiona?
Kwema kabisa. Ah, bwana nimekiona. Nimekiona. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwanza kwa uzima, maana imekuwa muda mrefu kidogo sijaonekana. Familia kidogo nilipata matatizo.
Pole sana.
Asante, nashukuru. Ah, Simba nimeiona. Simba nimeiona pre-season. Simba yangu ile bado. Si unajua? Simba yangu bado. Sasa hivi tupo kwenye kupika. Unajua kutengeneza chakula, maneno mengi.
Maandalizi
Sasa sisi tunajua mpira au tulienda Cuba, tunajua nini kinafanya nini?
kinafanyika.
Kinafanyika. Lakini ngoja nikuibie kidogo tu, kidogo sana kabla sijaenda huko. Mimi siongeleagi Simba tu, sababu mimi ni mtu wa kunyoka. Umenielewa? Hivi vilabu vyetu hivi ukiviangalia hivi vikubwa ambavyo ndo tunasema vilabu vikubwa Tanzania, tunavitegemea kwa kiasi kikubwa, si ndio? Hata katika kila Mtanzania anaishi akiwa na ndoto siku moja awe champions wa Afrika, si ndio? Lakini ukiangalia kama vile wawekezaji wamekata tamaa hivi, wewe unaona?
Wamekata tamaa.
Wamekata tamaa eh. Kwa nini unajua? Wamekata tamaa kwa sababu ili ulifikie lengo unahitaji kuwa na mikakati sahihi au mipango sahihi, umenielewa? Hivi nikuulize, wewe si unafuatilia mpira bwana? Eh? Hivi hizi sajili zinazofanyika hizi sajili hizi, dirisha hili, dirisha hili, kila dirisha tunafanya sajili. Je, ndo mkakati wa kwenda kuyafikia mafanikio ya Champions League? Ah, wewe nijibu.
Inaweza ikawa.
Inaweza?
Ikawa.
Hiyo ni bahati, mpira wa bahatishi siku hizi. Mpira unahitaji nini? Fedha. Au unahitaji nini? Fedha. Kabla tujachambua kinachoendelea CECAFA, si ndio? Kwa hiyo sasa ushauri wangu, hawa wawekezaji wamekaa kwenye vichwa vyetu na kutudanganya, wametushika Yes, kiasi kwamba wewe unaamini hata kama ukipigwa risasi inageuka maji unasema sawa.
Wanawadanganya.
Umenielewa? Leo hii kuna wachezaji wanakuja ligi ya Tanzania, ukiangalia hawawezi wakakupa kitu chochote kwenye mashindano makubwa kama ya Champions League. Tutabaki kuwa washiriki Simba na Yanga. Shida yetu sio ligi. Mimi ukiniambia ligi Simba mimi nimeiona ligi Simba kabeba, Yanga kabeba. Nataka nikwambie leo Yanga katokea amekosa mara 7 mfululizo ila kabeba Champions League. Watu wote watasahau ya kukosa ubingwa wa ligi, watafurahia yale kwa sababu ni mafanikio nini makubwa.
Kwa hiyo kumbe mnaletewaga wachezaji ambao hawezi kufanya kitu.
Sio tunaletewaga tu, ukiangalia tu kwa jicho la haraka unaweza ukagundua hapa hakuna ushindani wa Champions League, tujadili nyumbani. Kule wawekezaji wamekata tamaa. Kama wangekuwa hawajakata tamaa, aidha au wangekubali kutogeza chumba cha kuongeza wadau wenye fedha ili kuweza kupata fedha ya kutosha, kupata wachezaji wenye huduma. Si hatununui wachezaji.
Ina maana wasing'ang'anie wao tu kuzidhamini.
Ndio ninachokisema, sio tu wasing'ang'anie. Kama wana uwezo watuonyeshe. Sisi tuna uwezo wa kumleta Karumugisha ambaye amesajiliwa Tripoli bilioni 14. Ile ni quality, top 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 quality ambayo inaweza ikaenda kucompete, kushindana kwenye Champions League. Umeelewa? Sikatai, siwadharau walipofanya na tulikotoka, tuko sahihi kabisa mwelekeo, lakini wanahitaji kupokea ushauri wa wadau wa soka, wanahitaji kubadilika, hasa eneo la nini la uwekezaji. Unapokuwa peke yako kuna mambo yatakushinda. Dada, unaposajili mchezaji wa gharama kubwa, mshahara wake ni mkubwa. Manake huduma yake, hatusajili mchezaji, tunasajili huduma, nikuweke sawa. Mshahara wake unakuwa ni mkubwa. Umenielewa? Kwa sababu unaendana na thamani ya mchezaji. Sawa? Kwa hiyo tukija tu huku nitaka nikutoe tu ukungu ukungu kwenye swala la Champions League kwanza, tusahau sisi ni washiriki. Ikitokea tumechukua ni bahati. Umenielewa? Ikitokea ni bahati. Lakini sasa turudi kwetu, tusiwadharau wawekezaji kwa sababu wametutoa kwenye matope mpaka hapa tulipofikia. Hiyo ni highlight tu ambayo nilikuwa nakwambia namna gani tunaweza kutoka hapa kulifikia lengo kuu. Ndoto yetu sisi mpaka wajukuu wetu bado hawawezi.
Unavyosema msahau Champions League, kuna wenzako wamesajili wanasema msimu huu wanaenda kufata kikombe.
Ndio nilichokuambia, ukiweza kumshika mtu mmoja mmoja, mwekezaji wao wawekezaji wametukamata. Hawataki wengine, hawataki hata kuambia kabisa, kuwakosolewa. Tayari washakamatwa na wanaamini. Sasa kuaminishwa kule akuendani na nini? Uhalisia. Inatakiwa uende na uhalisia. Sawa? Yaani wewe unaleta watu. Ukiangalia tu wale watu, mchukue Piramidi. Si ndio? Mchukue Mamelodi Sundowns. Angalia quality ya Mamelodi Sundowns. Angalia Pyramid. Afu jiangalie wewe.
Leo hawa wanakuambia tumeleta watu wa kucheza kupambana Champions League. Ikitokea robo finali wamekutana na Piramidi, kwa nini wanakuwa na wasiwasi? Hawa wanakuambia kule tujitahidi hata kule tupate sare. Kwa nini tuseme kule tunaenda kushinda? Sasa maana yake nini? Hawa mashabiki wanakuja kujigundua wameingia kwenye mtego baada ya wao kuaminishwa vitu ambavyo haviwezekani. That's all, ndio maana yangu point hiyo. Sawa? Sasa sio wadharau GSM, si mdharau Mo Dewji kwa kazi wanayoifanya, ila nawapa ushauri. Unajua, usipokubali kukosolewa huwezi kufanikiwa. Lile eneo la financing, tunasema financial capability, uwezo wa kifedha, waongeze watu ambao watapushi, tutapata watu sahihi. Sio timu nzima iwe na wachezaji quality. Kuna baadhi ya maeneo ya msingi katika timu ambayo watakuwa hao wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa mfano mlinda mlango, kwa mfano nambari 5, kwa mfano namba 6, namba 9 na winga moja. Baada ya hapo chukua hawa second, hawa sio wazao, unaita maruturutu ya grade B haya, grade B na C. Ukiyachanganya yatakupa kitu, si ndio? Yatakupa kitu kwa maana kwamba utaweza kupata hata kufika fainali, utaweza kushindana, utaweza kufika mbali na ukatimiza ndoto ya Watanzania wengi. Sisi hatuhitaji ligi kuu, ila tu kuna baadhi ya watu ambao wanafikiri kwamba kubeba ligi kuu ya Tanzania ndio mafanikio makubwa. Mafanikio makubwa ya Simba na Yanga ni kubeba Champions League Africa na kuonekana sisi vinara wa Afrika. Sasa hilo nimelifunga, tuongelee sasa juu ya hizi sajili zetu ambazo tumezifanya Simba Sports Club pamoja na Young Africans.
Kabla ya hapo kwanza tuangalie ili kwa nini kwa timu zetu hizi za hapa wakifika robo fainali ya klabu bingwa wao wanasema ni mafanikio.
Unajua siku zote ukishazoea kukosa au kama hauna hata ukapata kidogo ukaonjeshwa, utaona ni mafanikio. Leo hii si story Simba na Yanga kufika robo finali Champions League hii. Leo hii sio story eti kucheza knockout stage Simba na Yanga mtoano. Yaani vitu vya kawaida sana. Shabiki yoyote mwenye upendo, mwenye malengo makubwa ni kuona timu yake inafika fainali, kama sio tu kufika fainali na kuchukua hata nini ndoo. Hayo ndo mafanikio. Huwezi ukaniambia unajua Simba tulikuwa tunaitwa mwaka robo, sio kwamba tulipenda, na wenzetu pia walitamani muda mrefu kufanya hicho kitu. Bahati nzuri Engineer Hersi alivyokuja, mimi simdharau Hersi. Hersi ni ndo Yanga kila kitu. Hata ukiangalia sasa hivi anavyohangaika unaona kaenda huku, kaenda huku, kaenda huku. Kuna siku niliwahi kuambia hapa watu, ukimchukua Hersi, Engineer Hersi, ukamchukua Mo Dewji katika uweledi wa mpira, Hersi ana uweledi mkubwa wa mpira kuliko Mo Dewji. Sawa?
Hersi ana nini?
Ana uweledi mkubwa au wazungu wanaita ana IQ kubwa kuliko Mo Dewji. Kwa sababu gani? Hersi alishaenda kusoma Spain, alimpeleka Gharib masuala ya mpira. Kwa hiyo yule ni scout, anafahamu ni namna gani atafute wachezaji wa kuingia katika mfumo wa Young Africans, si ndio?
Kwa hiyo Mo Dewji kinachomweka ni pesa.
Mo Dewji ni mfanyabiashara. Sisemei kwamba hatusaidii. Kinachomsumbua Mo Dewji hasa, sitaki kwenda mbali zaidi, ni biashara za watu, nisije nikaharibu. Ni kundi la watu lililomzunguka si sahihi. Unaweza ukawa na watu wengi ukawaamini, lakini wale watu wanakuangusha, especially kwenye ushauri. Ni mtu ambaye anaweza akabeba maono ya timu na ni mtu ambaye unaona anatamani Simba Sports Club siku moja iwe Champions League. Mara nyingi anaongea, mimi naamini tutabeba Champions League, lakini anavyosema tunavyoingia baada ya ligi kuisha, jinsi mikakati iliyowekwa kuelekea kuchallenge au kupambana kwenye Champions League ndio inatupa maswali kwa baadhi ya watu ambao tumeenda mbali kidogo kwenye kuhoji juu ya namna ya huduma au ya wachezaji wanavyopatikana, benchi la ufundi, namna nzima ya kuiendesha nini timu. Kwa hiyo hatumkatai kundi la watu. Hersi anafanya yeye mwenyewe, kama ameibiwa anaibiwa yeye mwenyewe. Walikuja wakina Bigirimana walicheza Premier League ya Uingereza, aliibiwa. Walikuja wakina Kambole, aliibiwa. Walikuja wengine wametoa kwa mikopo, wengine wakagombania mpaka uraia wa Tanzania. Leo hawawataki, wanasema viuno vigumu, wanasema hawanyumbuki. Kwa hiyo haya ya kujiumiza, anajiumiza yeye mwenyewe. Sitaki kuongelea sana siasa za mpira wetu kwa sababu ndio chanzo kikuu cha kurudi nyuma hasa kwenye mpira wetu wa Tanzania, kutokana na aina ya viongozi ambao tunao wa kuendesha mpira, hasa wenye dhamana ya hivi vilabu vya Simba na Young Africans.
Turudi sasa kwa Simba yako sasa.
Usajili wa Simba Sports.
Hapo ndo nilikuwa napataka. Sio Simba yangu tu, mimi ni mdau wa soka, mimi napenda mpira, mimi hata Azam ukiniambia nawafuatilia. Sawa? Ukija kwa Simba, sajili kweli wamefanya. Lakini wasiwasi wangu mmoja tu, kuhoji sio vibaya. Kuna baadhi ya wachambuzi wanasema watu hawajui mpira, watu hawajui mchezaji amecheza siku moja, sio amecheza dakika 15. Hapana. Umeelewa? Fact iko hivi, uhalisia. Mchezaji yote mzuri, si ndio? Mchezaji apewi muda, anapewa mpira. Tuelewane kwanza hapo. Kuna usemi unasema mpe muda mchezaji, mpe mpira umuone, si ndio? Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ukiwaleta, ukiwapa tu mpira, the way utakuta fitness haipo, ila the way tu anavyochukua mali, the way anavyoondoka, the way anavyoachia. Wengi pale tukienda taifa kuangalia Simba Day au Yanga Day wanasema pale mali ipo. Mayele ya kutumia muda mrefu kujitambulisha Tanzania. Umeelewa? Aziz Ki walikuwa wanasema mbovu, lakini ukiangalia huyu ana kitu. Akuja kukaa sawa. Hatukusema day one sio mbovu, ila tulisema huyu mzuri. Umeelewa? Unakuja